Mimi nimepewa power jamani, sio ya kupigana tu. Mimi nimepewa power ya kuongea. Mimi sio mgonjwa mgonjwa. Yaani mimi wagonjwa tiba yao iko pale pale. Ukimpa mwarobaini, ukimpa chunga anapona. Kwa hiyo sina dawa nyingine ya kusema nitatoa hospitali au nitatoa kuchinana. Mimi dawa zangu ziko pale pale. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani story pembeni, kazi pembeni. Eh bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na baba yetu Meja Semunyu kuturudisha tena mjini. Na kingine nawashukuru sana Big Time kwa ukubwa wote anaotubebea baba yetu Meja Semunyu. Na nawashukuru waandishi wa habari wote mliokuja hapa kuangalia jambo letu la Mandonga Mtukazi akiwa na mabondia wengine na akiwa na mpinzani wake Said Mbelwa. Mimi Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Mbelwa nitaendelea kumtukuza, Mbelwa nitaendelea kumpa CV zake pale pale. Yeye ni moto wa gesi ule. Sisi hatunaga vifua, hatunaga mkaa. Sisi ni jiko la shamba, alichagui kuni. Ikija gesi tunapikia, ikija kuni tunapikia, mkaa tunapikia. Kwa hiyo kaa akijua kabisa Said Mbelwa mimi namwambia pale pale, huyu ni brother. Lakini kaa akijua kabisa, yani kipigo kinamuhusu, kwa sababu ngumi tunakuja nayo sasa hivi ni ngumi ya kigeni. Baada ya kutoka Tanga kumaliza kwa Alibaba Alimama, tukambadilisha jina kumwita Alimama. Ile kwetu tuitumia SGR, ngumi ya mwendo kasi. Sasa tumekuja na ngumi nyingine ambayo hiyo itamhusu Said Mbelwa. Hii ngumi inaitwa Kiberenge. Yaani Kiberenge kiko surprise kwenye reli, huwa hakitabiriki. Leo kiko Bukoba, kesho kiko Morogoro, kesho kiko Dar es Salaam. Yaani kiko surprise mchaka mchaka. Safari ya dakika 10 yenyewe inatumia dakika 5. Sasa moto ule aliokutana nao wa Ndoige, ile Ndoige ilikuwa ni kopi. Ile ilikuwa kopi, alishindwa kumaliza raundi, ile ni kopi. Sasa katika fight hii natoa nadhiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Eh bwana, ndugu zetu Ishumile wanatungoja huko. Taka tuingie huko Bukoba Muleba, tukaenjoy tule mambo ya kule Senene na ndizi ndizi kidogo. Ila akaa akijua kabisa Said Mbelwa raundi 2 atoboi kwa Kiberenge, kwa sababu Kiberenge kimekuja nguvu kazi. Alafu mimi sipigani kwa kukopi, sipigani kwa kuchukia. Sasa blaza leo anasikitika kwamba mke wake alimkimbia baada ya kupigwa na Mandonga. Sasa kama ni paka wa familia kala mboga afu kakimbia, eh bwana, ili paka shume. Maana yake linapokukuta kokote linakujeruhi. Yaani wewe utakuja mboga yako tunakula, afu familia ikiwezekana tunaitia rosi inakimbia na wewe tunakujeruhi. Sasa akae akijua kabisa Said Mbelwa kuna maneno alafu kuna kazi. Sasa kazi anayokutana nayo ile niliyomwambia ya Bojo ile Wagambaki Ishomile Mais, ajue kabisa. Sasa tunakuja kiaya na ngumi ya Kiberenge. Mimi Mbelwa lazima nimpige tu kivyovyote vile. Anataka nampiga, hataki nampiga, kwa sababu ni familia hiyo. Anisumbui kichwa, anatoka polini kule. Huyu anatoka mvua polini.
We kwetu mjini.
Sisi mnakaa mjini wewe.
Wewe mjini sisi tuna kazi mjini.
Usikia wazalamu hao, huyu naye umeona huyu mbunge wa Chanika.
Mano. Mizengo Pinda anakaa kule, ngoja ngoja. Mizengo Pinda anakaa kule. Filipo Mpango anakaa kule. Sawa eh? Siro Simon Sirro anakaa kule. Kwa hiyo sisi tuko mjini babu.
Sasa umesikia salamu ya kwambia Kayanza Mizengo Pinda anakaa kule. Sasa sisi ndio wa mjini. Kwa sababu ukisikia mjini ndio sisi. Hamna mbunge wa mjini anaitwa Peter Kayanza. Hapana. Namwambia msalamu ajue kabisa kwamba baba Meja Semunyu kayamsha aliolala. Sasa kwa Mandonga hajalala. Muda wote wakati wote. Yaani Mbelwa anampitia kama kipanga. Sha, tumemaliza shughuli. Inakaa akijua kabisa tarehe 26 bwana Bukoba kuna raha. Yaani pu pu Mbelwa ameisha huyo. Asante sana kwa hilo, ngumi ya Kiberenge tukaisherekee Bukoba. Mungu atupe nguvu.